Okay, ni wakati mwingine tena ambapo kwa neema ya Mungu tunapata nafasi ya kujifunza masomo ya Biblia. Tuendelee na mfululizo wa visa katika Biblia. Unaweza kupata nafasi ya kuangalia video nyingine ambapo nimeelezea visa mbalimbali kutoka kwenye Biblia na yale mafundisho tunaweza tukayapata ya kutusaidia katika maisha. Sasa siku ya leo tunaangalia kisa cha mtu mmoja, mtu wa Mungu aliyeuawa na simba. Katika Biblia vya watu wa Mungu waliouawa na simba wako wawili. Mmoja ni wakati wa Ahabu, mwingine ni wakati huu sasa wa Yeroboamu. Kabla ya kufika kwa huyo mtu wa Mungu, ni kupatie msingi wa hiki kisa kilitokea wapi mpaka mtu wa Mungu akauawa na simba, ambapo tunamwangalia wakati Suleimani ameanguka katika imani na kufanya vitu vingi vya ovyo. Kuna maadui ambao Mungu alimwamshia Suleimani. Mmoja wapo alikuwa ni Yeroboamu. Na sababu Yeroboamu alikuwa ni mtumishi wa Suleimani, alimpa kazi kusimamia. Lakini kuna wakati Nabii Ahiya alikutana na Yeroboamu na Mungu akamwambia, basi utakuwa mfalme, nitakupa mataifa 10 kuyatawala, na utakapokuwa mwaminifu basi nitafanyaje? Nitakuzidisha, nitakujengea nyumba kama nilivyomfanyia Daudi. Na muda ulikwenda, wakati Suleimani amefariki, Yeroboamu alipata nafasi ya kurudi kwa sababu alikuwa amekimbia, kwa sababu Suleimani alitaka kumuua. Kwa hiyo wakati amerudi, Suleimani naye alikuwa amekufa, mtoto wake Rehoboamu anatawala. Kuna Yeroboamu na Rehoboamu. Rehoboamu ndiye alikuwa mtoto wa Suleimani na Yeroboamu ndio mwana wa Nebati. Sasa wakati Rehoboamu anaanza kutawala, viongozi wa Israeli walimfuata Rehoboamu, huyu mtoto wa Suleimani, na kwamba sasa tupatie hadi mambo utakayotufanyia sisi na tutakutumikia. Basi akaenda kwa wazee, wazee akamwambia haina shida, wewe waambie nitawapunguzia mzigo, mambo yatakwenda vizuri. Lakini hakusikiza ushauri wa wazee, akaenda kwa vijana akamwambia Rehoboamu ya kwamba waambie kidole changu cha mwisho kiende kwa kino cha baba, na kama baba aliwapiga kwa mjedi, mimi nitawapiga kwa nge. Kwa hiyo na vitisho vingi sana. Na basi Israel, yale mataifa 10 yakajitenga, yakasema hatuna cha kufanya na nyumba ya Yuda. Kwa Yuda ikabaki yenyewe, na Israeli mataifa 10 ya kaskazini yakajitenga. Huku walikuwepo wa Benyamini na wa Yuda na baadhi ya Israeli waliokuwa katika hili taifa, lakini kule walijitenga yale mataifa 10. Na mwisho wa siku akamchagua Rehoboam aweze kuwa mfalme wao. Akaanza kutawala, lakini Rehoboam alifika wakati alikuwa na wasiwasi. Naweza kusema ni shetani alimnongoneza. Na alimnongonezaje? Kwa sababu Rehoboam alifikiri kwamba kwa sababu kule Yerusalemu ndio alikuwa anakwenda kufanya ibada. Kwa hiyo akawa na wasiwasi kwamba wakiendelea kwenda kusali Yerusalemu wanaweza mioyo yao ikamgeukia Rehoboam. Mwisho wa siku wakamuua, wakamuondoa kwenye nafasi bila akasahau kama Mungu ndiye alimwahidi kama mimi ndo nakuweka na nitakutunza. Sasa akabidi atengeneze sanamu za ndama ng'ombe wawili kule Israel. Mmoja wapo alimweka Bethel, mwingine akamweka Dani. Sasa watu wakaanza kuabudu hizo sanamu, anza kufanya ibada kwa miungu mingine. Sasa ikafika hatua Mungu akamtuma mtu wa Mungu. Mungu akamtuma mtu wa nani? Mtu wa Mungu, ambapo hii tunaipata kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Ndipo napoanzia kuhusu habari ya huyo mtu wa Mungu. Nitasoma kiasi fanya, alafu then nitatoa maelezo. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana katika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisema penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyu akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile, na madhabahu ikafanya ikapasuka. Mstari wa 4 tunaambiwa kwamba ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Mkono wake Basi ule mkono wake aliounyosha ukakatika, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Sio kwamba ulikatika udondoka chini, ni kwamba ule mkono ulikakamaa, kama ulikauka hivi. Kwa hiyo mkamateni, ukabaki vile vile, akitaka kurudisha ukagoma. Na madhabahu ikapasuka. Basi mfalme, mstari wa 6, mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, msihi Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishie mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akaomba, mkono ukarudi. Na basi mfalme akamwambia yule mtu wa Mungu, basi ukale chakula. Kale nini? Chakula. Yule mtu wa Mungu alikuwa ameambiwa na Mungu ya kwamba utakapomaliza hiyo kazi usile chochote wala kunywa chochote na upite njia tofauti, si ndio? Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, mstari wa 7, wewe nisome tu. Akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu, ujiburudishe nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nayo, wala sitakula chakula wala kunywa, sitakunywa maji mahali hapa. Maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chochote wala usinywe maji wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Akatii sauti ya Mungu. Akatii sauti ya nani? Akatii sauti ya Mungu. Lakini kuna kitu ambacho ninakiona kina shida, kilimpelekea huyu mtu wa Mungu kupata tatizo. Hiki kitu alikifanya Balaamu sura ya 22, si ndio? Tunajifunza Biblia. Tunajifunza Biblia. Kwa hiyo kitabu sura ya 22 ya kitabu cha Hesabu. Alisema kitu kile kile alichokifanya Balaamu. Na Balaamu mwisho wa siku alikosa kutii neno la Mungu. Sijui, siwezi kuelezea vizuri hiki kitu kuna siri gani nyuma yake, lakini tutaweza kugundua kadri tunavyojifunza. Ni kitabu cha Hesabu sura ya 22. Wakati Barak ametuma watu kwenda kwa Balaamu, wamuite Balaamu haje walaani Israel. Wakati amewaambia wale watu asubiri usiku, na Mungu akamtokea akamwambia Balaamu, usiende kuwalani hawa watu kwa sababu wamebarikiwa. Unaona? Basi akawapa jibu watu wakaondoka. Na wale watu wakarudi tena. Walivyorudi tena kutaka tena aende mara ya pili, wakati ameshawaambia Mungu ameniambia fanyaje hii mambo hakuna, sitakuja. Sasa walipomjia tena alijibu, soma mstari wa 18, Hesabu 22:18 anasema hivi: Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza. Basi sasa nawasihi, kaeni hapa tena usiku huu nipate kujua Mungu atakaoniambia zaidi. Na Mungu alivyokuja alimwambia nenda. Alimwambia nenda, njiani akataka kumuua. Kwa nini? Kwa sababu lile jibu ndani, Mungu anasoma mioyo. Balaamu alikuwa anataka, alisema kitu anacho kitaka, lakini kwa njia ya kukikataa. Yaani kama moyo ushaanza kuingia kwenye tafulani kwa kitu fulani. Ukitaka kuelewa mfano, nenda kwa nani? Hawa. Alirudia kanuni ile ile ya kwamba Mungu ameniambia, ametuambia tusile wala tusiguse. Alafu shetani akapita pale pale akamaliza, akala lile tunda. Yaani akamaliza, maana akamdanganya, si ndio? Sio kaenda mbali zaidi. Lakini angalia Yesu alipojaribiwa na shetani ya kwamba usile, usifanye, akusema Mungu ameniambia, alitumia imeandikwa, na anatumia imeandikwa kukataa kitu fulani. Anambia imeandikwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Akaja imeandikwa, anajua mimi siwezi akumpa maelezo shetani. Anambia imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Basi. Lakini sasa kwa huyu anatoa maelezo ya kwamba hata hujanipa hiyo hiyo. Lakini sasa tuendelee na kisa chetu. Sura ya 13 ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Huyu mtu akaondoka akatii kweli. Sasa kuna kuja kutokea nabii mzee, si ndio? Mstari wa 11. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli na wanawe, wakamwendea wakamwambia kila kilichotokea. Wakamwambia yule nabii mzee akauliza amepita njia gani? Wakamweleza. Akaenda mbele akamkuta yule mtu wa Mungu. Sasa alivyoenda akafika chini ya mwaloni akakaa. Alivyokaa huyu nabii mzee, wakati anaenda anamfuatilia, akamkuta mahali. Alivyomkuta akamwambia twende ukale nini? Chakula. Na huyo akamweleza kama Mungu ameniambia nisile wala nisifanye. Akarudia kauli ile ile, Mungu ameniambia nisile wala. Maana yake alikuwa anataka, okay, ngoja nisikonkludi. Akamwambia nisile wala nifanyeje? Nitaisema mwishoni hicho nitaka kusema sasa. Sio kwamba sitakisema, lakini nataka nitoe maelezo kwanza ili uje kuelewa kwa nini nasema hiki kitu.
Kwa hiyo akasema Mungu ameniambia nisile wala nisinywe wala nini, na nipite njia wala si chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa. Kwa kuwa nimeambia neno la Bwana, usile chakula usinywe maji wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Anasema kile ambacho Mungu amemwambia kwamba sikifanye kwa sababu Mungu ameniambia nisifanye. Lakini huyu akamwambia mimi ni nabii kama wewe. Malaika wa Bwana anasema malaika aliniambia nenda kwa neno la Bwana kusema mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako ale chakula akanywe maji, lakini alisema uongo. Kwa hiyo nabii alisema uongo, alidanganya. Kwa hiyo alidanganya, na huyu mtu wa Mungu akaenda kula, akamfuata akaenda kula. Hata alipokuwa ameketi mezani, hiyo ni mstari wa 20. Hata alipokuwa ameketi mezani, neno la Bwana likamjia yule nabii aliyemrudisha, akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala ukuishika amri ile niliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji, hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. Unaona? Basi na huyu mtu hakusema chochote. Alipomaliza kula akaondoka. Na alipokuwa njiani akakutana na simba, akafanya nini? Akamuua. Yule simba akamuua, akumlalua, akamuua, na yule punda wala kudhuriwa kwa sababu yule nabii amtandikia punda akumzuru. Na yule nabii aliyemrudisha njiani alipopata habari akaenda akamchukua yule mtu wa Mungu akamleta akamzika. Kwa sababu kila kitu kilikuwa kimefanya kimetimia. Sasa swali ni kujiuliza, huyu nabii ilikuwaje? Ni kwamba kuwa mtu wa Mungu na kuambiwa na Mungu na kupata privilege zote za Mungu na miujiza na kadhalika haikupi wewe kinga ya kuasi, kinga ya kutokutii. Yaani hata uwe karibu na Mungu kiasi gani, ila uasi utaadhibiwa, kutokutii kutaadhibiwa. Ndicho kitu ambacho kinakuja kumkuta huyu mtu wa Mungu. Mungu alimwambia usile. Lakini japokuwa tunaweza kugundua ya kwamba kulikuwa kuna tatizo, tukilinganisha hivi visa viwili vilivyopita vya cha nani? Cha Hawa na cha Balaamu. Kuna kitu kinaanza kuamka moyoni. Hawa kwanza alianza kuusogelea ule mti na kuutazama, ndo nyoka akaja. Manake alianza yeye mwenyewe kujenga interest ya kujiuliza maswali kuhusu ule mti. Shetani akapita mle mle akammaliza. Balaamu alianza kuwa na interest na zawadi na privilege ya mfalme Baraki. Mwisho wa siku akapita mle mle akaanguka. Japokuwa alikuwa na matatizo kweli, Balaamu alikuwa na matatizo. Lakini tukiachana issue ya Balaamu na Hawa, tukija kwa huyu, Mungu ameniambia nisile wala nisinywe. Ungeondoka tu moja kwa moja. Huyu anapo kwa manake kile kitu ambacho Mungu anakuambia usifanye kiingie ndani yako moja kwa moja, usikipende. Usikose kufanya kitu tu kwa sababu Mungu amekwambia usifanye wakati huo unataka. Mungu ameniambia nisizini. Mungu ameniambia nisiseme uongo, lakini wakati huo natamani kudanganya. Kwa hiyo shetani atapitia kwenye kamlango kale kale ka kwamba Mungu ameniambia nisifanye lakini nataka. Atapita pale pale, atakukona, akikukona basi. Kukona atakupanga, yani atakukona, yani atakupitisha engo fulani hivi. Alafu wewe utaingia kingi kwenye ufalme, kwenye njia zake shetani. Kwa hiyo huyu mtu wa Mungu alianza kule mwanzo alitoa maelezo mazuri. Sitakula mfalme, sawa. Akufanya sasa na Elia yeye alipofika kwa Ahabu ameanza kusema, akutoa maelezo yote. Akageuka akaondoka. Yaani ametoa hukumu, amemaliza, ameondoka. Huyu amemaliza, huenda mfalme alianza, unajua umeniombea na kushukuru, nimepona. Sasa mtu wa Mungu tukale. Yaani wanajenga, anataka kujenga friendship. Na huyu sawa, basi neema ya Mungu kamsaidia neno ambalo Mungu alimwambia. Aya usile. Akalitumia kama kinga, akaondoka. Amefika, shetani amemfuatilia. Amefika huku, huyu naye kamwambia, akaitumia kama kinga, lakini akapitia pale pale, akamdanganya, akala. Hii inatufundisha nini? Nahitimisha kusema inatufundisha nini? Jambo moja la muhimu katika maisha ya utumishi, ikiwa wewe unamtumikia Mungu wa kweli, Mungu akikwambia kitu, Mungu akikwambia kitu, rafiki yangu, kifanye. Tukifanye, si ndio? Tukifanye. Mungu akituambia jambo, tunamtumikia Mungu aliye hai. Yeye kwake hamna kugeuka geuka. Labda kama tu ni yeye mwenyewe, kama alivyofanya kwa Ibrahim, kamtoa sadaka na katikati pale pale akatokea tena yule yule ndiye akamwambia, sasa sababu usile kwa sababu umefanya, usimtoe mwanao kafara kwa sababu A, B, C, Z, na akathibitisha kwamba kafara yako tayari nimeshaitoa. Maana yake nilichokwambia ukifanye kinatakiwa kifanyike, lakini nimeleta hii hapa, ndio inatoka kwa mbadala. Hakuna kinachobadilika. Mungu habadilishi. Alimwambia Adamu utakufa. Mungu sa rehema zake akatoa mbadala wa mwanae kufa. Yaani kauli za Mungu hazirudi wapi? Nyuma. Na ndio maana anatuambia katika Isaya kwamba neno litokalo halitanirudia bure, bali litayatimiza mapenzi yangu yote. Neno la Mungu halirudi, lazima likamilishe kile ambacho Mungu amesema. Sasa hata kwa huyu aliambiwa kwamba hautaingia kwenye kaburi, manake yani utakufa ghafla wewe. Na simba akakutana akamua, na hakuzikwa kwenye kaburi la baba zake. Kwa sasa tunafundishwa utii, hasa ukiwa unamjua Mungu. Utii ni jambo la muhimu kwa sababu kipimo chako wewe kwa Mungu ni kikubwa. Ni kikubwa. Na actually kuna nabii mwingine naye aliuawa na simba. Aliambiwa fanya hiki, akakataa. Jamaa nabii mwingine akamwambia basi kwa kuwa umekataa neno la Bwana, simba atakuua. Na kweli hiyo utaipata kwenye ishu ya Ahabu. Kwa hiyo sasa nachotafuta kusema hapa ni kitu gani? Nachotafuta kudeliver ni kuwa hizi visa vinatufundisha umuhimu wa kutii sauti ya Mungu. As long as umekuwa na uhakika ya kwamba huyu ni Mungu ndiye ananiambia nisifanye hivi au fanya hivi. As long as una uhakika. Hiyo ina depend na mahusiano kwanza. Ndio maana kuna mwingine anakosea na hata kwa sababu inawezekana ile voice anaichanganya ni ya kwake, lakini wale ambao wana mahusiano ya karibu na Mungu, utii ni jambo la muhimu sana. Hata kama wewe una mahusiano ya mbali, lakini si Mungu na mahusiano ambayo ya kushoto kulia, lakini neno la Mungu limeshasema usifanye hivi, tii neno la Mungu. Alafu omba Mungu akubadilishe moyo, utii kutokea ndani. Yaani Mungu akikwambia usifanye hivi, kile kitu ukichukie kutokea wapi? Ndani. Yaani usiwe unakitaka kukifanya, lakini kauli tu ya Mungu ndio inayokuzuia wewe, utakuwa ni muovu, ambaye maana yake ukienda mahali kusipokuwa na ile sheria na kile kitu ni kibaya kwa chochote utafanya. Kwamba chochote Mungu anachokipenda ndiyo mapenzi yangu. Anasema kuyatenda mapenzi yako ndiyo furaha yangu. Yaani maana yake Mungu akisema nataka ufanye hiki, kile kitu mimi nakipenda. Mungu akishasema nataka usifanye hiki, kile kitu mimi binafsi nakichukia. Ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Ndivyo ninavyotakiwa kuwa. Ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Ndivyo unavyotakiwa kuwa. Kwa rafiki yangu nikutie moyo. Asante kwa sababu nikutie moyo kwanza kwa kutazama video hii, kwa kuweza kusikiliza. Naamini kwa msaada wa Mungu kuna kitu unajifunza. Basi ikiwa una swali unaweza kuchukua vyovyote tu, ukaandika kwa message ama ukaandika kwa comment. Lakini pia nikutie moyo kuendelea kumwamini Yesu na kutii sauti yake, kwa sababu tofauti na hivyo unatengeneza kitu kingine kwenye maisha yako, na matokeo ya uasi huwa ni solid, ni hakika. Matokeo ya kutokutii huwa yana gharama tena kubwa. Kwa hiyo rafiki yangu, jifunze kwa huyu mtu wa Mungu, usije na wewe ukauawa na simba. Simba wako anaweza kuwa ajali barabarani. Simba wako anaweza kuwa ni ugonjwa mbaya wa kufisha wa ghafla. Simba wako anaweza kawa ni ugomvi. Simba wako anaweza kuwa chochote kwa sababu tu ya kutokutii. Dhambi ndio itakayokuua. Sio Mungu anakuua kwa sababu anakuchukia. Dhambi ndio itakayokuua na itakuwa inamshina ndani. Mungu alikuwa amvizii yule mtu, alikuwa na jambo. Lakini Mungu bado hata kama una mapungufu, Mungu hashindi kukutumia, atakutumia. Lakini mapungufu yako yatakugharimu ikiwa hutaki kutakasa moyo wako na kuwa tayari kutii Mungu kwa gharama yoyote. Mungu atusaidie, atusaidie sana kutii sauti yake. Atusaidie, tunahitaji neema in fact.
Katika hili kubadilisha mioyo yetu. Ndio maana Daudi anasema, chunguze moyo wangu uone kama iko njia iletayo mauti ndani yangu. Kwa hiyo tuambie Mungu atuchunguze, atubadilishe nia zetu ziwe sawa na nia yake, ili mwisho wa siku kuyatii mapenzi yake iwe ni natural. Mungu akubariki. Amen.